Online TV.
Ndio ni mimi nawaomba msisitizo wa mtu ambaye ana umri wa kutosha na ameishi kuona hali matokeo. Naomba sana wanasiasa wote, vyama vyote, viongozi wa vyama vyote vya siasa waepuke lugha ya mapambano na kutukanana. Watuambie watatufanyia nini yanayokuwa ni mazuri ya kujenga, bila kusema huyu mwingine ni mpumbavu, huyu sijui kitu gani alifanya nini. Kwanza kwa mapambano kati yao wenyewe haitatusaidia. Kwa hiyo nawasihi sana na namuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa letu, uchaguzi huu uwe wa amani, shughuli zote zifanyike kwa amani na utulivu, na Mwenyezi atupatie kiongozi au viongozi wale ambao watasaidia kujenga nchi yetu, kuiendeleza katika hali ya ustawi na utulivu. Lolote lile linaloweza kuharibu utulivu na amani ya nchi yetu liepukwe. Ni kama kitu kinachotumwa na ibilisi kwa taifa letu. Liepukwe kabisa kama ugonjwa mkali zaidi ya Ebola, zaidi ya corona. Hii ni ugonjwa, ingekuwa ni ugonjwa mbaya zaidi kwa taifa letu. Asante sana. Mwenyezi Mungu atubariki sisi sote wa Tanzania, tuweze kufanya yote kulingana na mapenzi yake. Amen.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.